Ni wakati mwingine mwanafamilia wa Mam Media tukaangalie habari za kimichezo na burudani, lakini ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi. E bwana, leo hii kulikuwa na Mzizima Dabi kwa maana Azam dhidi ya Simba Sports Club, na Azam ndiye aliyekuwa mwenyeji wa mchezo wa leo, lakini mchezo umemalizika kwa bila kufungana kwa maana 0-0. Maoni ya wachambuzi mbalimbali baada ya mchezo huu kumalizika, tukianza na Farahan. Farahani yeye amekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mchezo huu. Kwanza, picha ya kwanza amempost Arajiga na kuandika kwamba lile la Libasse ni tuta ama nimetazama kwa jicho la kishabiki sana au sio tuta. Akaweka emoji ya kucheka, afu akaendelea kusema kwamba maana ukute nina stress na hii pressing ya Azam. Lakini hakuishia hapo, akaendelea akasema, akaendelea tena akaposti picha nyingine na kuandika kwamba na hii tena ya Nassor Saadun sio penalty kweli? Hajanawa au unatazama kwa jicho la kimahaba? Naam, huyu ni Farahani ametoa maoni yake. Kuna baadhi ya matukio mawili yeye ameona kama ilikuwa ni penalty, lakini mwamuzi Arajiga hajaweka tuta. Kwa hiyo hayo ni maoni ya Farahan, lakini mkongwe Jemedari naye ametoa maoni yake, lakini maoni yake ni kuhusiana na sevu alizozifanya Aishi Salum Manula. Ameandika kwamba two big save from Tanzania one at first half. Akizungumza kwamba save mbili bora kwa Aishi Manula kipindi cha kwanza, lakini hakuishia hapo, akaposti hii video ya Libasse Gueye ambayo alikuwa anaondoka huku beki wa Azam akiwa amemzuia, na ameandika kwamba mwamuzi bora nchini Ahmed Arajiga amerejea kwenye ligi baada ya kupigwa bani ya kimya kimya. Amekutana na Mzizima Dabi, ameshindwa kuona penati halali ya Simba. Vipi hii penati au sio penati? Kamati itamwacha salama? Huyu ni Jemedari Saidi na yeye ametoa maoni yake kuhusiana na tuta ambalo amefanyiwa Libasse Gueye. Lakini pia hapa kuna mchambuzi mwingine ambaye ni Hansi Rafaeli. Hans Rafaeli yeye kaposti tu matokeo alafu hajaandika chochote, lakini kuna mzee wa Jambia na yeye ameweka ya kwake huku ambapo mzee wa Jambia yeye amemposti Libasse Gueye ameandika kwamba clear penalty kwenye definition zote za kukaba duniani. Hii ilipaswa kutafsiriwa kukaba isivyo halali kwa Mendoza na hii na ni mkwaju wa penalty. Ahmed Arajiga anaonyesha uoga wa mwamuzi anajifunza kazi baada ya kutoka kwenye kifungo cha kimya kimya. Hii ni hatari sana kwa mpira wa nchi. E bwana, ni maoni mbalimbali ya wachambuzi kuhusiana na mchezo wa leo, lakini kile ninachokiona hapa, kila mchambuzi anasema kulikuwa na penalty, lakini mwamuzi kang'ata filimbi. Unaona maoni gani mwanafamilia? Weka comment yako hapo, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani kwa urahisi zaidi.